For another facility pale kwa port. Leo tumeanzisha mradi mkubwa ambaye itasaidia wavuvi wetu wasipate ajali kule baharini, na wakipata ajali waweze kusaidiwa with a rescue center that today we have commenced the construction here in Kisumu, so that our fishermen, so that the people using Lake Victoria have a facility for rescue, and we can avoid the accidents that are going on in our lake. 5,000 people who die in the lake every year, we are going to reduce to make sure that our young people who go to do fishing, they are safe and they can fish for us, and we can enhance our food security, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Nyinyi vijana mnanisikia? Leo, this morning, tumeleta mradi hapa ya bilioni 3.5 ya kuimprove facilities ya Lake Victoria, facilities ya transport, facility ya communication and a rescue center both in Busia, in Siaya, in Kisumu, in Homa Bay and in Migori. We are going to build 5 rescue centers so that we make sure that Lake Victoria is a safe place for our fishermen and a safe place for those who use lake transport in Lake Victoria. Tumeelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimekuja maneno ya kilimo. Nyinyi mnajua ya kwamba food security ni ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Leo tumekuja kuanzisha kiwanda hapa Kibos, a milling plant for our rice farmers, kwa sababu kwa wakati huu wakulima wetu wengine wanapeleka paddy yao mpaka wanauzia watu wa Uganda na watu wa dunia ingine, na wanalipwa pesa kidogo sana, wanalipwa 35 shillings per kilo. Lakini leo tumeanzisha kiwanda hapa na Lake Basin Development Authority. Sasa tutakuwa na kiwanda ambaye itaongeza viwanda ambazo ziko hapa Lake Basin, viwanda ziwe 5. Na sasa wakulima wetu karibu wakulima 6,000 sasa wako na kiwanda mahali watapanga mambo yao ya rice milling, ndio tuwache kuagiza mchele kutoka nje, tutumie wakulima wetu watuzalishie mchele, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Jamani, watu wa Kisumu, tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nimekuja hapa maneno ya stima. Kwa sababu mnajua bado tuko na wananchi wengi hawana stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nimekuja kuwaambia hivi watu wa Kisumu, ile program ya last mile ilikuwa imekwama, sasa tumeikwamua. 12 wengine kwa huduma ya stima. Nyinyi mnanielewa? Kisumu Dala, mnanielewa? Jambo la nne, mimi nimekuja hii Kisumu ni program yetu ambayo itapatia hawa vijana ajira, program ya affordable housing ambayo iko hapa. Leo mimi naenda kuanzisha program ya Lumumba hapo. Tunajenga nyumba 2,300 hapa Lumumba. Hii Kisumu yote, Kisumu County, tunajenga nyumba 10,000 Kisumu County. Nyumba 2,300 naenda kuanzisha leo. Alafu itafuata hiyo ingine, ifuate hiyo ingine. Na mimi nataka nyinyi vijana wa Kisumu, hiyo kazi ambayo iko pale, tunahitaji vijana karibu 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe?
Si tulikubaliana kazi ni kazi? Muko tayari? Tunahitaji architect, tunahitaji surveyor, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji electrician, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji steel fixer, tunahitaji transporter, tunahitaji mtu ya kufanya accounts, ya kuhesabu pesa ya kulipa watu. Tunahitaji watu wengi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari jameni? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Very good. Jambo la nne, la tano, mimi nimekuja hapa Kisumu ni maneno ya masoko. Mimi nilikubaliana na mama mboga ya kwamba wao pia watafanya kazi mahali kuna heshima, maji, stima na usafi. Niwatangazie watu wa Kisumu, tuna wakulima wetu wapate mahali ya kupeleka bidhaa zao wauze, na wale traders wapate mahali pazuri pa kufanya biashara yao. Na hiyo masoko itakuwa na cold room, itakuwa na storage, itakuwa na mahali ya kusaidia kwa value addition, ndio tuongeze mapato ya wakulima na tuongeze mapato ya wafanyibiashara. Kisumu, mnanielewa jameni? Mnanielewa? Vile vile mimi leo naenda kuanzisha hospitali kubwa ambayo tumewajengea watu wa Kisumu. Hiyo hospitali tumejenga na karibu milioni 800 na nimekamilisha hivi juzi. Leo naenda kuifungua rasmi, na itakuwa ni hospitali itasaidia watu wa Kisumu na watu wa Kenya. Tunaelewana watu wa Kisumu? Mimi nawauliza, hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Hapana, hapana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Sasa watu wa Kondele, sawa sawa. Si mimi nilikuja hapa, si mnajua vile mlinifanya? Eh? Hata sikuamini ni nyinyi. Yaani nyinyi huwa wangwana namna hii? Hapana, hapana, hapana. So mimi nawauliza. Sasa mimi nawauliza watu wa Kondele. Sasa tumekubaliana. Si namna hiyo? Nataka mnisikize kwa makini. Nataka mnisikize kwa makini. Sasa sikizeni. Mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya kutugawanya, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, jameni, hiyo siasa tuwache nyuma, tuungane, tuwe kitu kimoja. Mimi nawauliza kwa heshima watu wa Kisumu, mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tushirikiane? Mnakubali tufanye kazi pamoja? Ndio juzi mliona nimetengeneza serikali na baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali mirengo ama chama ama community ama kabila, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja, with a common destiny, watu wa taifa letu la Kenya.
Na tumekubaliana ya kwamba tuungane jameni, tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nauliza nyinyi, vile tulikubaliana na baba, tulifanya makosa ama ni sawa? Ni sawa ama si sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee kuunganisha Kenya? Tukae pamoja kabisa. Na tumekubaliana sisi wote tena ya kwamba Prime Minister Raila Amolo Odinga, na tumekubaliana kama Wakenya, serikali ya Kenya mzima, Wakenya wote pamoja na bara letu la Afrika mzima, tukiongozwa na jumuiya ya East African Community ikiunganishwa Uganda, kule Tanzania, kule DRC, kule Rwanda, Burundi, mpaka kule Somalia. Sisi wote tumekubaliana Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara la Afrika. Mnakubali jameni, twende hiyo barabara? Ndio? Tuko pamoja? Mwisho, nyinyi watu wa Kisumu, nyinyi mnajua mimi si mgeni kwenu. Si nyinyi mnanijua? Si mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM? Si mimi nilisaidiana na baba? Sasa kama siku ile tulisaidiana na baba, baba akawa prime minister. Saa hizi baba akinisaidia hata na mimi niendeshe hii serikali, kuna makosa? Iko makosa? Kwa hivyo tuendelee. Mnasema tuendelee? Tuko na ruhusa yenu na kibali yenu, mtatuombea tuunganishe Kenya. Hebu nione wala anasema. Na mimi nataka nisimame hapa Kondele nimwambie ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga, asante sana kwa kuwa Mkenya mzalendo, mtu ambaye anaelewa maana ya amani, mtu ambaye anaelewa umoja ya Wakenya, kwa kunisaidia niunganishe taifa letu la Kenya. Na mimi nataka nimshukuru sana nikiwa hapa Kisumu for being a Kenyan patriot, for being a great leader, for putting aside our differences so that we can unite the country for the prosperity of our nation called Kenya. Ndugu zangu Kisumu, wacha niwachie hapo, niseme asante sana kwa kunikaribisha, na mimi nataka niwahakikishie sitawaacha nyuma, tutatembea pamoja na hii Kisumu itabadilika kwa mambo ya maendeleo. Wacha nimuite sasa, tuko na viongozi wengi. Wacha nimuite naibu wa rais awasalimie, alafu tuendelee.
Kondele ni nyinyi, Kondele ni nyinyi, Kondele oye! Kondele oye! Watu ya Kondele, Jothurwa otie, Jothurwa umo. Ndiye huyu mimi Riggy G mwenyewe. Nimefika hapa Kondele tuonane macho kwa macho. Ndiyo huyu mimi, ile mtu ya Mlima Kenya. Nimekuja hapa na rais wetu kwa mambo ya maendeleo, na rais amesema Kenya tushikane. Hapo mbeleni halikuwa tunaelewana vizuri, na shida yetu na nyinyi ilikuwa tu kidogo, na sasa tumetatua, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnataka baba akuwe rais, si ndio? Na mimi nilitaka mtu wangu William Ruto akuwe rais, si ndio? Lakini sasa tumetatua. Unajua sisi watu wa pale kwetu, rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri.
Tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa, na tunasema baba aende Afrika. Tumekubaliana, tumekubaliana. Na mimi nashukuru nyinyi watu ya Kisumu. Nimetembea hapa asubuhi nikisikiza ground, na ground inasema Wakenya wote washikane, twende mbele pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha nimuite gavana wetu wa Kisumu.
Jothurwa untie, umor, umor gi rais, okelonwa miradi, wadwa rado kanyoyo. Okay, an ok adwa merie konga, kata okonga be ok anyal merie, wayiere, wayiere. Omiyo wadago erokamano ahinya ne rais kuom biro mondo omiwa miradi mang'eny Kisumu. Oyiego, oyiego, urwako, urwako. Araberu abeda gi kwe, wadwa ni wakwaye moko mondo okelnu. Wayiego, wayiego. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Tu. Bwana Oron, mbunge wa Kisumu Central.
Kondele untie! Kondele untie! Mheshimiwa Rais, I have only three things. One of the things, the other side of this crowd, we have a market for women. This land belongs to Kenha. These women are struggling here, Mheshimiwa Rais. The 13th market should be that for Kondele Market. Mheshimiwa Rais, hawa vijana wote wako na njaa, tafadhali consider bringing back Kazi Mtaani so that hawa vijana waendelea kupata kazi. Ya tatu, Mheshimiwa Rais, you know Kondele is undocumented barrack. When army is considering recruitment next, Mheshimiwa Rais, use positive discrimination to get these boys into the army, into police, into AP, into KWS, Mheshimiwa Rais. Otherwise, I welcome you to Kisumu. I welcome you to Kisumu because Baba has said you are welcome to Kisumu. Asanteni sana Kondele. Asanteni sana. Asanteni sana.
Kutoka Murang'a anaitwa Governor Kang'ata.
Nyasaye ber. Sisi kama serikali tunataka Wakenya washikane. Kila Mkenya awe ametoka hapa Lake Victoria ama Northeastern ama Coast, ako na right ya maendeleo. Sisi sote ni binadamu, wananchi wa Kenya, na diposa lazima tushikanishe Kenya yote, tutengeneze hospitali, mabarabara, to ensure every Kenyan is living in dignity. We all belong to this country and we must do good to ensure our country moves forward. Thank you and God bless you.
Umar Mosauru kama, Mosauru kama, fwanauru kama, fwanauru kama. Ji adi morwako His Excellency William Ruto? Ji adi morwako Ruto? Ji adi morwako Ruto? Koro, we awach kama, we awach kama, we awach kama, winjauru.
Sani wan e sirikal achiel. To wan e sirikal achiel, watiuru kendo wamakre for the sake of the people of Kisumu. Namba ariyo, empowerment mar youth. Youth ma Kondele wamanye empowerment mondo sirikal okonywa. Wabeduru e group. To mano ber. Ji adi moyie? Ting'u badu kama, ting'u badu kama. Erokamano.
Anaitwa Simba Arati, awasalimie.
Kisumu hoye! Kisumu hoye! Kondele muko? Mheshimiwa Rais, mimi ndio deputy party leader wa ODM. Hebu rudia tena. Mheshimiwa Rais, sikiza tu, wacha rudie mara moja. O. Sasa mnisikize mzuri Kondele. Mheshimiwa Rais, yeye alikuwa mwanzilishi wa chama cha ODM na tumezunguka Nyanza mzima, wamekubali kwamba ikija 2027 nataka nione hapa Kisumu, tumuulize asisumbuke sana, aingie na pamoja na ODM. Ni wangapi wanasema hiyo akubali hivyo? Mheshimiwa Rais, sisi tunakaribisha wewe ODM kwa sababu wewe ni mtu wa ODM. Cha mwisho, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu wewe umesimama na baba. Umesimama na baba. Leo hii tutahakikisha kwamba baba amekuwa rais wa Afrika. Ni wangapi wanafurahia na hiyo? Asante sana na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana Bwana Simba Arati. Si huyu Simba Arati amesema iko chama gani hapa? ODM. Si ndio? Kwa hii Kenya mzima chama ni ngapi? Si chama ni mbili? Moja ni O na ingine ni U. Bas, wewe Simba Arati umesikia? Haya, hapa niko na ndugu yangu Mheshimiwa Waziri wa Energy Opiyo Wandayi.
Kondele untie, Kondele umor, Kondele uil. Jadi morwako President William Samoei Ruto. Wangapi wamekubaliana na sisi ya kwamba tutembee pamoja na Rais Ruto? Mimi sina mengi ila tu kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamua kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Sisi tukiendelea mbele tutazidi kushikana mkono kama Wakenya. Asanteni sana.
Hapa niko na kiongozi wa wengi kule bunge, anaitwa Kimani Ichung'wah.
Kisumu hoye! Kondele hoye! Hey, mko sawa? Mumeamua tuungane pamoja. Kisumu iendelee, Kenya iendelee. Mimi nataka niwaambie watu wa Kondele na Kisumu, huyu Rais William Ruto na Prime Minister Raila Amolo Odinga baba wameamua kuunganisha Kenya iwe nchi moja, pasiwe na ubaguzi wa ukabila au maeneo tunakotoka. Hiyo ni kweli, sio kweli? Baba na Ruto waendelee wasiendelee? Waunganishe Kenya. Mumeona rais ametuambia ameunda serikali ya umoja, ile ya broad based government. Sio ni kweli? Kwa hiyo serikali, aliyekuwa minority leader Opiyo Wandayi sasa ni waziri wa energy. Aliyekuwa chairman wa ODM John Mbadi, pesa inalala hapa Nyanza. Kweli si kweli? Si ndiye waziri wa finance? Kwa hiyo serikali, Mheshimiwa Rais, nataka nikupongeze wewe na baba.
Because you have shown the people of Kenya that you are indeed true leaders. You have mentored other leaders. Baba has mentored Opiyo Wandayi. Baba has mentored John Mbadi. Baba has never ever killed the ambitions of other leaders. Kwa hivyo sisi kama viongozi, nataka tuulize viongozi wetu wote, tuwe ni viongozi wa kumentor viongozi wengine kama Rais William Ruto na Baba. Na pia vile Baba amefanya, si nyinyi watu wa Kondele mmefuata Baba? Si watu wa Kisumu mmefuata Baba hii miaka yote? Si Nyanza yote imefuata Baba? Lakini Baba sababu ni kiongozi, kiongozi mungwana, hajawahi sema afuatwe na mtu yeyote kwa imra ama kwa kushurutisha. Ameonyesha uongozi na watu na viongozi wakamfuata. Kiongozi yeyote kutoka kokote anayetaka watu wa eneo wamfuate, awe sio kuwashurutisha, sio kutisha viongozi wengine. Lead by example and earn your respect like Baba and Ruto have led by example and earned their respect. Hiyo ni kweli, si kweli? Kweli si kweli? Tusonge pamoja. Kondele hoye! Kisumu hoye! Kenya hoye! Erokamano.
Wacha nimuite chairman wa chama ya ODM, Mama Gladys Wanga.
Kondele ria! Kondele ria! Kondele ria! Kisumu hoye! Mheshimiwa Rais, nakukaribisha hapa Kisumu kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kuchukua Mheshimiwa Wandayi na John Mbadi, na kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, jamii ya Wajaluo hapa wameingia wakakaa kwa kiti ya National Treasury, haijawahi fanyika. Mheshimiwa Rais, wewe pamoja na baba mushikane, muunganishe nchi ya Kenya kutoka Vanga mpaka Nyatike Wuotho kutoka Mageta mpaka Todonyang huko Turkana, kutoka Mount Kenya mpaka hapa Gembe Hills. Muunganishe Kenya na ufanye kazi yako ya kikatiba ya kuleta Wakenya pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wacha nimuite James Bob Aggrey Orengo.
Kondele oye! Kondele oye! Kondele oye! Kondele oye! Rais, asante sana kuja hapa Kisumu. Kondele ndiyo headquarters ya siasa ya Kenya nzima. Naomba kwamba uwapatie hawa vijana sehemu ambao wanaweza kufanyia kazi hapa sehemu ya Kondele na Kisumu. Ya mwisho, tunakurudishia asante kumpatia Raila Amolo Odinga nafasi ya kuwa kiongozi wa Afrika nzima. Asante sana.
Thank you very much. Niko hapa na kijana wenu anafanya kazi kwa ofisi yangu, anaitwa Raymond Omolo, awasalimie.
Haya, haya, Kondele untie, Kondele umor. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, mimi nimelelewa kwa hii city inaitwa Kisumu, na kwa hisani yako na kwa amri yako kuna mambo mawili umeniagiza nishughulikie. Kwanza ni mambo ya hawa vijana kuwakaribisha kwa mpango za serikali ya kazi, na ya pili ni kufanya kazi na hawa viongozi wote wenye wamechaguliwa ili watu wa hapa wapate maendeleo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi watu wa Kondele, wacha nimalizie kwa kuambia mambo mawili. Niko hapa na mbunge anaitwa Rosa Buyu, mpigeni makofi. Huyo mrembo huyo, mpatie aseme jambo tu, aseme, sema tu.
Kondele oye! Kondele oye! Jadi Makonya rwako President William Ruto. Ting'ane uru badu malo. Ting'ane uru badu malo. Mr. President, I want to thank you. This is the home of Raila Amolo Odinga. And we have been worried when we've been told about shareholding company. Thank you for bringing Kisumu back into the fold, because Luos are Kenya and you are the president of Kenya. Asante sana. Thank you very much. Kondele oye!
Niko na Bwana Kombudo ambaye ni principal secretary wangu wa mambo ya biashara na anatoka hapa Kisumu.
Kondele ukwe, Kisumu untie, urwako ker, umor. Your Excellency, thank you so much for being a champion for development of the young people of Kisumu. Tinguru badu malo, rwaker, waker, waker, waker. And Your Excellency, we will do our best to support your agenda so that we can have jobs, agriculture, and manufacturing. Thank you.
Niko hapa na ndugu yangu Eliud Owalo ambaye sasa anafanya kazi ya delivery kwa ofisi yangu.
Jothurwa untie, jothurwa umor. Mtukufu Rais, mimi nataka ni kushukuru kwa sababu umeleta mpango ya miradi za maendeleo mbalimbali eneo hii. Nataka nikuhakikishie kwamba tukisonga mbele tutafanya pamoja. Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Mumekaribisha rais. Urwako jatelo. Ero uru kamano.
Watu wa Kondele, mumeniambia ya kwamba mnataka niwajengee soko hapa. Ni kweli ama si kweli? Bas, mimi nitatoa amri soko yenu ijengwe hapa, msikuwe na wasiwasi. Jambo la pili, mumeniambia vile vile ya kwamba haya, tuko na MCA wetu hapo, mpigeni makofi. Mambo ya pili, jambo la pili, mumeniambia hawa vijana wote hawa munataka tuanzishe mambo ya kazi ya hawa vijana hapa mtaani. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, munipatie mwezi moja peke yake. Hiyo kazi mimi napanga saa hizi. Baada ya mwezi moja tutakuwa na mpango wa Climate Works mashinani. Nyinyi mtanisaidia katika mambo ya mazingira na mambo yale mengine. Kwa hivyo nyinyi vijana mjipange, kuna kazi inakuja ya mtaani. Mtajipanga? Mtajipanga? Alafu tukuwe na wale watafanya kazi mtaani kwa mambo ya climate na mambo ya environment. Tutakuwa na wale wanafanya kazi pale kwa housing, tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa market, tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa digital jobs, tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa manufacturing, tutakuwa na wale wanafanya kazi kwa mambo ya export of labor, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wa Kenya wako na ajira. Kondele, tumekubaliana jameni? Nimeshangaa. Yaani nyinyi ni watu wa amani kiasi hii. Hey! Basi Kondele, mimi nataka niseme asante kwa kunikaribisha. Mimi nitarudi tena na tena. Mungu awabariki. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana. Thank you. God bless you.